Moja kati ya kauli ambayo amezungumza wakili Boniface Mwabukusi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo ameandika kwa kusema, je, nitakuwa sahihi nikihoji iwapo jeshi la polisi kwa ukatili na ubaguzi wanaoifanyia Chadema na wanachama wake karibu nchi nzima ni mpango wa kuhakikisha rais na serikali ya awamu ya sita inachukiwa kila mahali? Je, ukitazama matendo yanayofanywa si kwamba inajaribu kuchokonoa kila mahali ili kuibua na kuimarisha hasira na chuki za wananchi? Je, kuna maofisa binafsi katika jeshi hili wenye manufaa na maslahi binafsi ya hali na fedha katika taifa hili? Je, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambavyo ni majukumu kikatiba na kisheria kulinda haki za wananchi hawa imesafiri kwenda wapi? Au nayo imetishwa na mradi huu wa kutisha na kuumiza raia? Au labda wote wako likizo? Najiuliza kwa sauti. Ni Dr. Mwabukusi. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema actuary ni serikali ya awamu ya tano na sio ya awamu ya sita. Jibu kwenye hilo swali ni kwamba matendo maovu ya polisi dhidi ya sauti huru ni kielelezo cha aina ya dola tulionayo, dola ambayo yeye Samia ndio mkuu wake, ukatili unaofanywa na polisi na vyombo vingine vya serikali. Mwingine sema lengo ni kududumiza shughuli za Chadema, kupoteza wenye roho nyepesi waondoke na wenye roho ngumu wabakie, kuendeleza mapambano ya mageuzi ya kimfumo. Uovu haujaweza kushinda wema. Lakini mwingine sema nina uhakika 100% Madam President anajua hili, akifikiria kwamba wanaogopesha Watanganyika in such way kumalizia kuuza rasilimali zetu zote zilizobaki. Mwingine sema kama jeshi la polisi linatumika kukandamiza upande mmoja wa siasa, basi linafanya kazi ya kuvuruga amani, si kulinda. Ukiona raia wananyimwa haki zao na taasisi za haki zinanyima, kaa kimya, hapo utakuwa umeumia pabaya sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao.